Asante. MARISA, samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Samahani lakini MARISA bana.
Mbona jichekesha kama malaya kaona gongo ya bure?
Nilikuwa nimekuletea zawadi yako.
Ah, niambie zawadi gani?
Nimekuletea maji.
Umeniletea maji mimi?
Nitashukuru sana kama utaichukua zawadi yangu. Nahisi hata kwa Mungu nitakuwa nitapata thawabu MARISA. Unaweza ukanywa, ukapikia. Ni masafi kwa kweli na yanakufaa kabisa MARISA. Ukitumia hata mimi nitashukuru Mungu nitakuwa nimepata thawabu.
Hey. Hivi aliyokuambia mimi natumia maji haya anaooga ngedele, matumbili huko sijui manyani, makima. Eh? Nani aliyokuambia mimi natumia maji kama hayo?
MARISA, sina maana hiyo mwenzio. Nimekuletea tu kwa upendo lakini.
Hivi hayo maji kama ungekuwa ndo kama unavyosema wewe kwamba sijui ukioga, sijui utapikia, sijui utafulia, wewe ungekuwa mchafu hivi? Eh? Hem, jitazame kwanza ulivyo hivyo kweli unaendana kweli na, yani na hayo unayoyasema? Eh? Si unauza mwenyewe hayo maji unasema si masafi si nini nini nini. Wewe mbona mchafu? Ona nguo ngozi ilivyokuwa na makunyanzi makunyanzi hivyo.
Basi niko na ombi moja. Si mna maua? Ukimwagilia hata maua tu mimi nitashukuru. Hata maua tu. Nitashukuru sana MARISA. Pokea zawadi yangu, pokea, nisiwe mnyonge. Pokea, nakuomba please. Pokea basi MARISA jamani.
Maua yetu tunamwagia na maji safi na salama ambayo hayana vidudu vya aina yoyote. Unataka ni tunyaushe maua yetu humu ndani? Eh? Hayo maji basi peleka msikitini ukatoe sadaka kule msikitini watu wapate kutia uzu wakaenda kumwabudia Mwenyezi Mungu. Hivi kwa nini kwa king'ang'anizi unataka apate bakteria yenyauke maua yangu? Eh? Hivi hizi kampuni zimeletwa kwa sababu ya nini? Hizi kampuni za maji zimeletwa kwa sababu ya nini? Si tunywe maji, maji safi tuoge, tunywe. Yaani tupikie, tufulie. Unaletea maji ya kisima sijui maji sijui umeokotea wapi, yani hayaeleweki. Yaani hata sijui niyazungumzie vipi hayo maji jamani.
Samahani MARISA. Naomba basi hata ombi langu ile la mwisho lipokee. Naomba, naona geti kidogo lina vumbi. Naomba nichukue hata dumu moja tu nilisafishe kidogo. Samahani, nakuja sasa.
Jamani ya Arabi, kwani leo nimeamka na nini jamani? Mbona siku yangu inaanza vibaya eh? Mbona kaka king'ang'anizi jamani, nyua kaka, mbona ving'ang'anizi jamani? Mbona Mungu sijui nimekukosea nini ya Arabi eh? Mbona pale nikutane na watu sijui mizuka si mizuka, miskule si miskule, jamani sijui mataira si mataira, zombi si mazombi. Kitu gani jamani, Mungu nimekukosea nini eh? Na kaka mbona sio muelewa? Umenichosha kwa kweli. Umeshinda tabia. Aliyokuambia nani? Aliyokuambia shida ya mtu na maji yako ni nani? Eh? Umetumwa?
MARISA, hii ni zawadi ndogo. Najua wewe sio zawadi kama hizi, lakini uwezo wangu umesababisha nikuletee zawadi kama hii.
Baba isha hapo. Mimi sitaki huruma. Mimi sio mama wa huruma, sawa? Usifanye hizo sijui kuonyesha sura zako za huruma, mimi sikuhitaji na sitaki hayo maji yako jamani. Wewe kaka mbona umetia sumu mo? Kuna nini ulichokitia kwenye hayo maji? Mbona unaforce niyatumie? Eh? Sijui nifulie, sijui nifanyeje, sijui nifanye. Wataka unioge? Sasa sikiliza, huyo aliyekutuma mwambie ameshindikana. Si umenielewa? Alafu kama hayo sijui maji masafi sijui ya nini, katumie wewe na mama yako mzazi, baba yako mzazi pamoja na familia yako yote.
MARISA.
To ukome.
MARISA, MARISA.
Safi, samahani dada. Nilikuwa na shida na MARISA.
Ni nani yako?
MARISA ni rafiki yangu, nilisoma naye.
Kwa hiyo kama ulisoma nao.
Nilikuwa na shida naye na mzigo wake hapa nitaka nimpatie.
Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kupita kutafuta watu kwenye majumba yao. Yaani unakuwa unaenda kama hivyo unavyoenda.
Hapana. Simu yangu kidogo ina matatizo. Alafu pia namba zake MARISA sina. Ningekuwa nazo ningewasiliana naye. Naomba unisaidie dadangu please.
Sikiliza cha kukusaidia. Nenda kafuate utaratibu, alafu urudi tena kuja kumtafuta. Uweze ukaenda kumtafuta mtu kwao kama hivi. Nadhani hujui taratibu za kumtafuta mtu. Kafuate taratibu za kumtafuta mtu afu urudi.
Una maana nikifuata taratibu naweza nikaonana na MARISA?
Ndio. Ukifuata taratibu utaonana naye. Kwa hiyo nenda kufuata taratibu alafu ndo urudi. Sijui umenielewa?
Basi nashukuru sana dadangu. Nashukuru. Naomba nikushukuru. Nashukuru sana dadangu.
Sawa, haina shida, kafuate taratibu.
Mungu.
Nakuja.
Habari yako?
Nzuri.
Wema kabisa.
Wema, nikusaidie?
Dada yako yupo?
Hayupo.
Unajua nini? Aisee, wewe ni msichana ambaye ni mzuri sana kusema kweli. Yaani umekamilika kila idara kusema kweli. Yaani Mungu kakuumba, yani umeumbika.
Najua kwamba mimi ni mzuri, Mwenyezi Mungu kaniumba, nimeumbika, lakini usijizungushe.
Mashallah.
Wewe ingia kwenye point, sawa? Na kazi za kufanya.
Nimeleta mzigo lakini ingekuwepo vizuri sana akikuwepo dada yako.
Mzigo gani huo ambao yani wa muhimu sana mpaka yupo dada, wakati mimi pia naweza nikalikava tu. Unaweza ukanipa hata huo mzigo na dada akirudi ataukuta.
Sawa. Nimeleta barua hii hapa. Barua hii ni imetoka kwa Mkangama.
Kangama yule muuza maji.
Ya. Ya, ndo huyo.
Hey. Jamani. Jamani. Hivi mama umenizaa kwa makusudi au kwa bahati mbaya? Yaani mpaka mimi kwanza najishangaa. Haya, naomba uniambie barua ya kazi, barua ya uchumba, barua ya kuacha kazi. Yaani barua hiyo inahusu nini kwanza?
Barua hii ni ya heri. Barua hii ni ya uchumba. Kama nilivyosema hapo awali, wewe ni mzuri sana, hapo ni mtu ambaye mwenye bahati sana. Kwa hiyo ningependa ungepokea hii barua.
Sikia kuambia. Kwa hiyo huyo muuza maji yule chokora yule shetani sijui yule kivuruga yani asiyoeleweka hana mbele wala nyuma ndo aliyokutuma ulete hii barua, si ndio?
Yeah.
Kocha.
Hapana, sio chawa, mimi ni mshenga.
Kumbe na mshenga si mmoja wa chawa, wewe ni chawa.
Hapana. Kuna chawa na mshenga ni vitu viwili tofauti.
Kwa kumbe nani yako?
Mimi ni mshenga ambaye nimeleta hii barua.
Mshenga. Wewe si mshenga.
Yeah.
Sasa sikia nikwambie. Kamwambie huyo muuza maji. Maji machafu. Maana ile barua mimi kule sijaipeleka, ila nimeipenda mimi hapa. Yaani maanisha wewe hapo aje akuoe wewe hapo. Unaonaje imekaje kaje? Sasa astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo unamjua Mungu sana, si ndio? Unanitusi.
Kwa mimi kunitukana, kwa kuleta mimi barua yani umenitukana.
Sio na kutukana, sio na kutukana.
Si kiherehere kimekuponza. Afu mtoto wa kiume utauponza. Mwangalie kwanza na koleko zake. Yaani lile halieleweki na ile yenyewe halieleweki, chini lina marapa sijui likoje likoje. Jamani, sasa mwambie ile barua bwana, kusema ukweli yule nilompelekea kule. Kiufupi okay, iko hivi. Ile barua mimi nilishindwa kuipeleka. Nimeona wivu. Hivi kwa nini usije ukanioa mimi? Yaani maana yeye wewe muuza maji akaja akakuoa wewe, akakuweka ndani ukampikia ugali.
Sheikh Asmani, karibu bwana, maana nimekaa hapa muda mrefu sana na kusubiri wewe tu ndugu yangu.
Naam. Ya, asante sana.
Unajua mpaka kichwa kinaniuma. Sheikh Asmani tena vipi? Anarudi saa ngapi?
Ya.
Vipi kwanza za huko?
Ya, za huko sio kwema kabisa. Ninakutana naye huko. Wewe acha.
Ngoja kwanza. Unajua Sheikh Asmani wewe ni mtu wa masiala sana. Alafu mimi moyo wangu mwenzio ni mdogo. Unapoanza habari za sio nzuri, sijui bwana wewe acha, unakuwa unanichanganya. Ushaona? Mimi yule mwanamke nampenda sana. Na ndio maana nikakufuata wewe, nataka kumuoa. Laiti ningekuwa simpendi wala singefanya haya yote. Nimeamua kufanya taratibu ili mradi nipate kumpata niwe naye. Lakini ingekuwa simuhitaji kumuoa, ingekuwa ningemfuata tu kienyeji yenyewe. Lakini unapoanza kusema habari za huko mbaya, sijui hivi na hivi, unanitia simanzi shehe wangu. Naomba unipe jibu ambalo linaloeleweka. Nimekaa hapa na kusubiri muda wote kwa sababu yako wewe.
Ndugu yangu, bora ungeniagiza kwa simba kuliko kwa chui. Nilichokikuta huko ndugu yangu. Nadhani kile kitu nilichoambiwa kule ungekisikia. Aisee. Yule mwanamke wa kunizalilisha mimi. Yeye wa kuniambia mimi niolewe. Mimi. Astaghfirullah. Mimi wa kuambiwa mimi, yani ile barua nipeleke kwa wazazi wangu, kwa babangu, kwa mamangu. Niolewe mimi? Mimi niolewe kweli? Yani mimi niolewe? Yani nitoke huko.
MARISA, hebu ngoja kwanza. Ulikutana naye ni MARISA, mama yake, baba yake, dada yake au nani?
Yani bora hata nikutana na dada yake au baba yake kidogo afadhali. Nimekutana naye mwenyewe.
MARISA.
Mwenyewe.
MARISA huyu.
Huyu huyu mwenyewe mtupu.
MARISA ndo nakwambia chukua barua hii peleka kwa baba yako, peleka kwa mama yako, uolewe mwenyewe.
Ndugu yangu, mimi napenda sana uoe. Sawa. Ila kwa yule binti sio binti.
Kwanza naomba nikuombe msamaha katika hili ambalo limekukuta, kwa sababu ni mkosa na si mimi. Laiti mimi nisingekutuma wewe, haya yasingekukuta. Ila ninachoomba ili swala niachie mimi mwenyewe kwa sasa. Wacha mimi niende kule kwa kina MARISA. Huenda nikapata nafasi ya kuongea naye, nikajua nini tatizo.
Sawa, kabla hujaondoka chukua mzigo wako.
Sheikh Asmani, sikia. Umzigo huna haja kunipa mimi. Umzigo wewe baki nao. Wacha mimi niende kule. Nikirudi nitachokutana nacho ndo tutakaa tunajua tunafanyaje. Kwa sababu hata ukinipa mimi nakutegemea wewe, lazima tena wewe urudi kule. MARISA siwezi mimi nikaenda kule nikamtolea posa mimi mwenyewe. Lazima mtu atoke hapa tunaenda. Na sijaona mwingine zaidi yangu wewe, zaidi yako wewe shehe wangu.
Sawa. Mimi nakuombea heri na kuombea dua. Mungu akusamehe.
Basi sawa, mimi acha nikuache Sheikh Asmani.
Sawa.
Wacha mimi niwahi kwanza nikajue hali yako ipoje.
Poa, nakuombea dua.
MARISA, habari yako?
Nzuri.
Mbona kama hujafurahishwa na ujio wangu?
Hebu niambie ulichoniitia na sio kuleta bra bra.
MARISA, nina moyo na mimi binadamu kama wengine. Hivi wewe ni mwanamke gani usifikiria mauchungu au maumivu ya mwingine? MARISA, niongee mara ngapi unielewe mamangu? Ningekuwa kijana muuni, ningekusubiri huko barabarani, vichochoroni, lakini nimekuheshimisha. Nimemtuma mtu kaleta barua kwenu na umenikataa MARISA.
Tatizo kwamba sikutaki na pia sikuhitaji katika maisha yangu.
Nifanye nini uelewe mimi nakupenda mama yangu? MARISA, kumbuka na mimi binadamu kama binadamu wengine. Nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma.
Hivi unavyojiona mimi naweza kukaa na wewe? Eh? Hivi unavyojitazama wewe ulivyo na mimi tunaendana? Hujaona saizi yako huko mtaani? Type yako ambayo mnaweza mkaendana hivi? Eh? Hujaona nishangaza?
MARISA, Mwenyezi Mungu ametuumba kimafungu, ametuumba matajiri na maskini. Usimuingize kwenye majaribu ya kuonekana Mungu ni mkosefu mbele yetu. Ametuumba tusaidiane MARISA. Sidhani kama ni makosa mimi maskini kukupenda wewe mtoto wa kitajiri, lakini ni moyo MARISA. Mapenzi sio kama yale bendera fata upepo. Moyo wangu unauma MARISA, niongee mara ngapi?
We maskini, katafute maskini mwenzio. Sawa eh? Sikuhitaji, nimekwambia sikuhitaji katika maisha yangu, sikuhitaji katika kila kitu changu. Sio, unanielewa?
Siamini kweli maneno haya yanatoka katika kinywa chako leo hii MARISA. Uso wako huoni hata aibu kunitazama mimi unaongea hivyo? MARISA, wewe ni binadamu, mimi binadamu, nina moyo, nalia kwa ajili yako leo hii. Ila kumbuka kuna mjinga mmoja alitoka kwao na akaja kwenu na alilia kwa ajili yako. Sawa, mimi naenda MARISA, lakini kumbuka hii siku machozi yangu yalimwagika chini hayatazoleka tena.
Kweli wewe ni mpumbavu. Tena ni mpumbavu haswa. Mpaka unafikia hatua kutiririka machozi. Yaani ni mpumbavu. Alafu sikia kwambie. Siwezi nikakukumbuka kwa sababu wewe sio baba wa taifa wala sio bendera ya taifa. Si umenielewa?
Nashukuru sana MARISA, nashukuru
Alafu acha niondoke, naona tu yaani unaleta tu ngonjera, yaani sikuelewi kwa hicho unachokiongea. Naona unanipotezea tu muda.
MARISA. MARISA, ah, MARISA, MARISA. We mama we.
Oh.
Hayo maji kama umeenda nayo.
Naleta mwanangu. Na leo vipi? Mbona sikuelewi?
Wewe hujui tu mama.
Kuna nini?
Hivyo vimaji yenyewe ulivyoleta nusu kama unaomba.
Nakutosha mwanangu, kwani unataka mengi?
Nakunywa mumu.
Nakuona umenyongea hata sikuelewi. Kuna nini?
Wewe acha tu mama.
Kuna nini? Mbona unanitisha? Nakuona umenyongea sana. Sio kawaida yako.
Unajua mama, wacha nikwambie ukweli.
Ukweli gani tena?
Mimi mwanao mama, kuna mwanamke ambaye nampenda. Nampenda sana mama yangu. Nadhani namfahamu Mwanalisa.
Nani huyo? Kaya kwa kufanyaje mpaka umenyongea hivi?
Mama, kiukweli mwanao nimependa sehemu ambayo sipendeki.
Kwa hiyo yeye hakutaki, wewe unamtaka.
Kiufupi mama, mimi namhitaji sana mwanamke.
Sasa mwanangu, kama mwanamke akupende afu wewe ndio unamtaka, kweli mtawezana kweli?
Kuwezana mama inawezekana, lakini kilichonishindisha yeye haonyeshi dalili yoyote ya kuwa na mimi.
Ndicho nachokisema mimi sasa. Mtawezana, yeye hakutaki, wewe unamtaka. Hapo kitu yani tofauti kabisa. Unajua watu mpendane wote, kila mtu ampende mwenzie, ndio mambo yanaenda. Sasa mwenzio wewe hakutaki, wewe unamtaka, kutakuwa na kitu kweli kinachoeleweka hapo? Wewe sasa unataka kujiletea mawazo, ushindwe kufanya kazi.
Ila mama, naomba nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Nisamehe sana mama kwa hiki nitachokwambia.
Nakusikiliza, kitu gani?
Nakupenda sana mama,
Mbona unanitisha?
lakini nahisi nashindwa katika hili. Hata siku ukisikia nimekufa mwanangu, jua nimekufa kwa sababu yake yeye.
Huko sasa unaenda kwingine. Yaani hilo sasa unaenda unataka kunikosea mimi mama yako, unaenda kwingine mwanangu, kisa mwanamke. Kweli? Kwa hiyo mimi sina thamani kuliko huyo mwanamke. Yaani mwanamke ndio mwenye thamani sasa.
Ndio maana mamangu nikakwambia natanguliza samahani, nisamehe sana katika hili.
Wala sijali yake swala lako. Tena naomba kauli hiyo uitoe kabisa, sitaki niisikie.
Ila mama nini? Sawa.
Sitaki niisikie, unajua.
Ila nilikuwa najihisi kama homa, nikataka kidogo nipumzike hapa.
Ulale hapa.
Ila ningepata kishuka hivi.
Ngoja basi nikuletee kitenge, lakini hiyo kauli yako mwanangu mimi hebu iache kwanza, usinichanganye mimi sasa hivi. Na mawazo yangu mengine ya ziki ya kutafuta hela, wewe unataka kuniletea tena majanga mengine.
Baby, nimepiga sana jana simu, naona ipokelewi mpaka nikahisi kama kuna wasiwasi. Tatizo nini? Mbona simu ulikuwa upokee?
Simu ilikuwa mbali. We nao unataka ukipiga mara moja tu upokelewe.
Tuachane nayo. Tunafanyaje swala letu, mipango yetu ya harusi? Tumesema tuliongea, naona mwenzangu upo kimya.
Mimi nipo tayari na kusubiri wewe tu.
Kwa hiyo umekubali. Ndio maana nikashindwa jana kuja kwenu, niko na bora sasa nitumie njia ya simu, nitumie hata message, tukutane hapa tuongelee swala hilo hilo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi basi tufanye juu chini, basi mimi nitamtuma mshenga wangu aje kwenu ili tufanye mazingira ya barua, sisi Mwenyezi Mungu atu halalishe ndoa. Unasemaje?
Hiyo iko vizuri.
Wow, naona uko kwenye lao. Nini tena mwanangu? Tumekuwaje tena mwanangu jamani? Wewe mwanangu. Nini? Jamani, huyu mtoto tena jamani mimi. Wewe.
Yaani ulivyokuwa unaniambia kuna kweli mwanangu jamani. Jamani mwanangu jamani. Jamani nisaidie jamani.
Kinaendelea nini hapa?
We dada, umenikuta na mpenzi wangu tunaongea maswala yetu, unakuja unaingilia ingilia tu. Au kuona watu wengine huko ulipotoka isipokuwa sisi tu. Watu wengine bwana si wapoje sasa.
Nimeingilia maongezi yenu.
Ya, siko na topiki zetu hapa tunaongea maswala yangu mimi na wife wangu.
Mkelele, unajitoa mshipa fahamu eh? Hivi akili yako inachaji kweli?
We dada, nitakuja nikupige. Ushakupigwa we dada. Unakuja na vya watu wajui tu, from nowhere tu. Hi. Wewe, kumbe unijui we dada, nitakuja nikupige vichwa. Baby, unamjua nini wewe? Au unamjua?
Nikuulize wewe, mimi namfahamu vipi huyu?
Yaani una maana mimi leo nijui? Hivi unavyoona mimi sina akili kama wewe? Yaani nitoke na huko tu from nowhere eti nije hapa nianze kukatisha maongezi yenu? Yaani sijaamini kabisa kama wewe unaweza kunifanyia kitu kama hiki. Eti leo unanifanya mimi hunijui. Kisa aka. Katazame kwanza aka.
Usimwite yako. Huyu ni mke wangu mtarajiwa. We dada, mbona nisikumizia mke wangu? Dada, inabidi uende hospitali ukapime akili. Naona utakuwa umenifananisha. Sikujui unijui. Unakuja unaingilia maongezi ya watu. Huyu ni mpenzi wangu, anahitaji kwenda kuwa mke wangu. Yaani nahitaji na anahitaji pia. Kwa sisi ni watu ambao umekuta tunaongelea masuala yetu ya harusi. Unakuja tu unaingilia ingilia.
Sawa. Si umeamua hiki ulichokifanya unaona ni sahihi?
Enda bwana. Bibi unamuelewa huyu?
Ni mwelewe wapi?
Na yeye mfumba mdomo wako kwanza kwanza, haya hajakufika. Tuliza mshono. Hey.
Wewe dada, wewe dada.
Utakiwi.
Unaweza ukaenda.
Hamna shida, mimi naondoka. Penzi jema.
Mbona simuelewi, imekuwaje? Mbona naongea vitu ambavyo sivielewi?
Bibi, tuko hapa mimi na wewe hapa. Tunaongea masuala yetu mimi na wewe. Unaona kabisa mtu kaja tu binivua hapa hivi kuna umeona hata muda nimekuja hapa nimeshika simu labda kumcheki.
Ina maana kweli umjui wewe?
Simjui baby bwana, achana hayo mambo kweli.
Kweli?
Mtondoke bwana. Achana hayo mambo.
We Marisa. Wewe unisikii? Yaani unajifanya mzuri sana sio? Mwanangu anajua kwa sababu yako wewe. Wewe mzuri sana eh?
Wewe mama vipi, mbona umechanganyikiwa? Mbona na mipanga?
Mimi nimechanganyikiwa. Kumbe wewe unijui. Kama mwanangu amekufa na wewe lazima ufe. Mimi siwezi kukuacha.
Sasa mwanao mimi nimemuuaje? Kwa shoka au kwa panga? Eh?
Uelewi? Uelewi?
Kama mwanao alikufa kwa sababu ya mapenzi ni upumbavu wake. Mbona mimi nimetoka kuachwa huko saizi na stress zangu na mbona sijajiua?
Unasemaje? Yaani kumbe wewe unifahamu.